Dada, hapa sio bichi, umefika kwako. Shuka.
Ndio, mimi nashukuru Mungu. Maana bibi yako nishaichoka. Unakimbiza kaka kitu gani huko barabarani bwana?
Tikisa kiuno kabla mavi hayajaganda.
Haikuhusu. Sio jukumu lako. Mama. Kaka kama tumie mate.
Dada, una vumbi hadi kwenye macho.
Unanuka unanipulizia mimi kwenye macho yangu, unapulizia domo lako hilo. Ni yako nini?
Wema wangu mimi umeniponza. Mimi nakutoa vumbi machoni, unaona mimi mbaya.
Kwa wema gani ndio dobo imejishona kwa wema gani ulofanya wewe hapa?
Vumbi hadi kwenye nyashi. Nyashi lina vumbi. Hey.
Wewe kaka. Umenizoea kiasi hicho. Kwa nini ushike nyashi yangu? Kwa nini uyashike na kuuliza kwamba unikunguta vumbi kwenye macho, umeona itoshi mpaka unakuja kulishika huko? Kwa nini ushike huko?
Umesema pikipiki yangu ni chafu, nikajua moja kwa moja una vumbi kwenye makalio.
Aha, ndo nishike nyuma. Kwa ndo nishike nyuma na kuuliza ndo nishike nyuma?
Unataka nikushike mbele?
Hey, thubutu kutindike, nimekuja mtaani kwangu nitakufanyia falangati, nitakufanyia timbwili, nitakufanyia shengesha. Ujefanyia maisha. Kwanza kaka, una akili kweli? Una akili kichwani nakuuliza, una akili kichwani nakuuliza, una akili timamu kichwani wewe?
Naam.
Umeitika? Una akili kweli kichwani humu? Yaani cheo kina akili au ndio umefunga hizi minywele tena akili huna?
Kichwa cha chini cha juu.
Wewe mweu nini? Utajua mwenyewe na maisha kama kichwa cha chini kama cha juu, kichwa kuna kitu ambacho hakina akili ni hichi. Chizi wewe. Imekaa bei gani huko?
Wadada wabaya wenye wanatumia lotion za 4,000 wanakuwaga na mashida.
Utajua mwenyewe na maisha yako. Umeona
500. Wewe umesema shilingi ngapi hapo?
500.
Hebu dada, sikiliza. Hata kweli nimesema 500 lakini sasa nionee huruma mimi kijana mwenzako mpambanaji. Naomba tu nionee huruma. Niongeze basi nipe tatu. Inawezekana wamekosea kuandika hapa ni 5,000. Dada, nionee tu huruma nipe 5,000.
Na?
Naomba 5,000, nisaidie 5,000.
Na?
Naomba 5,000.